Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam zinasema kwamba mkurugenzi wa mradi wa usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka au kasi, yani UDART, Bwana Robert Kisena pamoja na wenzake wafikishwa mahakamani huko jijini Dar es Salaam. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mradi wa usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam, yani UDART, Bwana Robert Kisena mwenye umri wa miaka 47 pamoja na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 25 yakiwemo ya wizi, kutakatisha fedha, kuisababishia serikali hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 4.4 pamoja na kuongoza genge la uhalifu. Aidha, washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao Julai 6 mwaka 2022 na wakili wa serikali Bwana Timotheo Mari akisaidiana Aboud Yusufu mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahide. Mbali na Bwana Kisena, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo ni namba 40 ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Simon Group Limited Bwana Charles Newe mwenye umri wa miaka 48 pamoja na mfanyabiashara anayejulikana kwa jina la Kulwa Kisena mwenye umri wa miaka 34. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.